Nimetoka kulala saa hizi, nataka kwenda kuoga. Ni sawa. Na before niingie kwa bafu, nataka aki napendanga hii ya mchele, napendanga hii fermented cabbage. Ngoja msikie. Hivyo. Mpaka nimevaa manguo za kulala. Ni nzuri sana guys. Uso wangu haikuangi nzuri na sijaweka filter. Inategemea venye simu itanichukua. Wakati mwingine ikikubali kunichukua vizuri, alhamdulillah. Wakati mwingine ikinichukua kama jana, inanichukua nikinyesha nyesha, si ndio? Na sikujali. Sikujali hata kidogo. Ndio nimeamka. Hii ni fermented cabbage. Not cabbage. Fermented rice. Sasa iko na karibu mwezi. The more inakaa, the more inakuwa poa. Sawa. Kitu ya kwanza, nimeiweka rose water, maji ya Zamzam, na ikaipiga visomo. Ndio at the same time ikuwe ni kama ni inatibu pia vitu za kispiritual. Mnaelewa? 'Cause fermented maji ya mchele inakuanga nzuri kwa masuala ya spiritual pia. So ni nzuri. Unafaa upake ukae kama dakika. Vitu fermented zinakuanga nzuri sana. Naenda kuoga mbo haraka. Before nijisugue mwili, itakuwa iko sawa. Juu ikishakauka ni hivyo, inamaanishanga haina kazi ingine. Kesho tunaanza kufunga. Si mnajua. Wacheni niende nioge alafu nakuja. Usiogope uzee. Kubali uzeeke tu pole pole. Alafu, usiwahi semanga wewe sio mzee. Sema wewe ni mzee watu wakuzoee. Haitai kusumbua. Hata mtu akikuita mzee, kwanza unafurahianga sana. Ndio hiyo sasa. Tujafunga manyonyo. Acha tuende. Tukitoka kwa bafu tunakaanga hivi. Sawa? Unajua simu ni kuseti vizuri. Unatoka vizuri bila kamera. Unaweza ukashindwa najipakanga nini, na before niwaambie najipakanga nini, juu mimi ya kujianika hapa kwa social media, social media inakuanga dangerous sana kwa kujianika. Hapa unarogwa, unafanyiwa ayuni hapa hapa. Hapa hapa tu, mtu akikutaka kukumaliza, anakuchukua tu hapa kwa urahisi, hata atakutafuta. So, kama wewe ni mgeni, hujai niona, hii ni sabuni yangu yenye nimeweka hizi herbs zote. Unaona mpaka cinnamon, vitunguu saumu, fenugreek, mustard seed, black seed, grass lemon, kivumbazi. Iko na vitu nyingi, nikianza kuhesabia ni vitu like 5,000 hapa. So hii ni sabuni yangu muoga nayo. At the same time nimeifanyia visomo, yani instead ya kufanya cleansing kila siku, sasa nikioga na hiyo sabuni alafu nachukua kidogo naeka kwa kibuyu, so kila siku mufanya cleansing. So tukimaliza hapo, kwa uso yangu najipakanga black seed kwa uso, sawa? Kulingana na miaka venye inaenda, tunaachana na makemikali, sawa? Kwa nini napenda black seed? Kwanza, black seed ni anti-aging. Wewe ukubali usikubali, ukiona nikiwa mzee jua wewe ni mtoto kwangu, ndio maana unaona mimi ni mzee. Hii ni black age, ni anti-aging. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ashatuambia kila siku tukule saba, unaona? Alafu haina chemical. Sahii hatuhitaji makemikali. Ukisikia mtu akikwambia ati hii product anauza komboka. So mimi napenda hii. Alafu Kiingia mtu kwa macho inakuwashanga, inakuwasha, na usijali hata ukiashwa. Hii side inakuanga mzee kuliko hii side juu niliwaambia juu ya kulala, ndio niliwaambia ile tape. Mnakumbuka ile tape niliwaonyesha? Alafu ile kakitu ya kulalia usiku. Mnakajua? Unajua kuna mtu hajui. Mwenzangu ndio ameingia wera. Kuna mtu hajui lakini naweza nikakuonyesha. Kama iko karibu nitaangalia. Then tukimaliza, hii ni hibiscus. Jana wenye tulikuwa nao live, mliona hii hibiscus nilichukua kama imefika hapa, nikakunywa. Hii sasa ni asubuhi. Bismillah. Namna hiyo. Jana nilikuwa naita moringa na ni hibiscus na mwezi mkaniambia. Sasa nataka nikufunze kitu ingine. Hii ni mafuta yangu ya olive oil, black seed na mafuta yangu kingine. Hii ni anointing oil yangu. Imechanganyishwa hapa, kuna olive oil. Kuna olive oil. Hii sasa unajipakanga tu hivi. Bwana yako unampaka hivi, katoto unakapaka hivi. Unaona? Hii sasa ni anointing oil. Nimeifanyia visomo. Vitu zangu zote nakuwaga nimefanyia visomo, sabuni, maji. Nimezifanyia visomo. Na nimemix pia na herbs. Herbs hapo, unaweza ukaona ma herbs hapo. Nimemix pia na herbs. Alafu sasa hii ndio sasa ya kutoa magoe sasa. Hii. Nikikuja hapa kwa social media sikujangi kizembe. Nilikuwa nakuja kizembe nikajua. So ulisikia hata Nyako akisema kuna watu wanapakanga mafuta fulani. Kwani hata wewe hujui kuna mafuta anointing oil? Inategemea yako kama inafanya kazi ama haifanyi. Si vibaya kukuwa na mafuta yako yenye umefanyia anointing oil. Ndio ukiona watu wakijipaka mafuta wakienda kufanya, wakienda mboka, unaacha kushangaa. Kwa nini hawa wana nini? Sasa nataka kula tende. Nataka kula tende. Nikule tende ama chocolate ama simsim. Hii ni better because iko na simsim na bado ni tende. Bismillah. Afu tuchukue zile za ajwan, zile za kichawi, si ndio? Nakuanga bado nawafunza. Kama hujui hizi zinaitwa tende ajwan, ziko Eastleigh kama uko Kenya. Kama unajua unaenda kwa mikutano, unaenda kupiga hustle zako mahali kuna watu wenye trust, unaenda wapi, unaenda wapi, unachukuanga unanunua. Ukikula kamoja, inatoa sumu kwa mwili na unakuwa protected. 24 hours hautaonyeshwa hasad na hautarogwa, hakuna jini anaweza ingia kwa mwili yako. Na mengine Mungu ndio mjuzi. Juu mimi nawaambianga hizi vitu, Muislamu yoyote anaweza akajitibu kispiritual. Muislamu mpaka katoto ka miaka 10 kanaweza kakajitibu na kakakutibu, kwa sababu hizi vitu ni za kisuna. Tumefunzwa. Sawa? Tumefunzwa kuhusu mafuta ya black seed. Tumefunzwa kuhusu ajwan. Tumefunzwa kuhusu olive oil, black seed oil na miski. Tukafunzwa namna ya kuzitreat zinakuwa dawa. Tukafunzwa namna ya kuzitengeneza zinatoa hasad, black magic, uchawi, jini kwa mwili. Hizo ni vitu sisi tunasoma na tunafunzwa. Je, wewe Mkristo, hizi vitu umefunzwa kwa Biblia? Sisi hizi vitu tumefunzwa. Kukua spiritual healer kama Muislamu, si lazima tukue na kipaji, tulizaliwa na sijui nini uko. No, ni kujifunza. Unaona, alafu hizi vitu zote ndio Tumefunzwa unazifanyia visomo, ndio umesikia sabuni nimekwambia nimefanyia visomo, mafuta nimefanyia visomo, maji ya Zamzam nimefanyia visomo. Sasa ni nini ingine mnasemanga hamuelewi? Sasa mi ukiniita mchawi, ukiniita mganga, yaani mi nakuona mjinga sana, yaani nakuona mshamba. Bismillah. Alafu tukikula, tunaambiwa tuseme bismillah. Sasa tutarogwa namna gani? Hizo ndio kinga zetu. Alafu saa hizi nimeswali asubuhi, kama una period unaswali. Alafu kuna aya inaitwa aya kurusi. Ukisoma tena aya kurusi unakuwa protected for 24 hours. Sasa unaona? Unaona? Alafu wamama, ukitaka kurudi kukua young ndani, wachana na nje. Ndani, zoea kuomba every day. Maombi inafanya mtu ana feel uhai, ni kama mti inakauka ukamwagilia maji. Maombi peke yake. Mi nimeenda, nilikuwa nataka hata tutengeneze uso tuvute vute hizi nyama kidogo zipande huku, lakini naona time imeenda. Alafu mnaona hii side inakuanga mzee kuliko hii. Huku ni millennials, huku ni baby boom. After millennial ni baby boom ama ni baby sijui silent ama ni baby nena juu ya kulala hivi. Ndio niliwaambia ile tape inasaidia. Unaeka hapa, unaeka huku, huku kwa hizi ndio isikue deep. Si unaona yangu ishaanza kuwa deep, hata yako jiangalie iko deep. Short ni yangu, hata yako. Juu naangalia hii side. Bye, mbarikiwe, acha tuingie mboka.